Ni nani wa kulikomboa taifa dhidi ya ghadhabu ya Mungu hapa Tanzania? Ni nani wa kulikomboa taifa la Tanzania dhidi ya ghadhabu ya Mungu? Amen. Sasa nataka niseme kwamba wa kulikomboa taifa sio mwingine, ni wewe hapo. Wewe hapo uliyekaa hapo, wewe ndiye unayeweza kulikomboa taifa la Tanzania dhidi ya ghadhabu ya Mungu. Mara nyingi watu wamekuwa wanajidharau, yaani mtu unajiona kama vile wewe huwezi, kumbe hujijui kwamba wewe mbele za Mungu ni mtu mkubwa sana. Mungu anakuthamini sana, wewe ni mtu mkubwa na anakuthamini sana. Amina. Watu wengine wanafikiria kwamba watu ambao wanaweza kufanya maombi au kuongea na Mungu au Mungu kuongea nao ni wale watu ambao wakubwa wakubwa, watumishi wakubwa wakubwa, labda mapadri wakubwa wakubwa wanaojulikana, sijui labda wachungaji wakubwa wakubwa, maaposto, manabii, wale wakubwa wakubwa siku nyingi ambao Mungu alisha, yani kwamba wao walishaanza siku nyingi, wana na makundi makubwa ya watu. Kumbe hapana, Mungu anasema na kila mtu. Kila mtu mbele za Mungu ana uthamani wake, kila mtu ana uthamani. Kwa maana hiyo, leo nataka tuende tuliombee taifa letu la Tanzania. Amina. Kwa hivyo wewe, ninachotaka kwako ni ujiamini kabisa kwamba wewe utakaposimama kwenda kuomba, Mungu ataenda kujibu. Amina. Mungu anaenda kukusikiliza wewe, usijidharau. Amen. Wewe ni mtu ambaye ni wa thamani, wewe ni mtu ambaye ni mkubwa mbele za Mungu, wewe ni mtu ambaye Mungu anaweza akakusikiliza wewe, mtu mmoja wewe, yaani wewe mtu mmoja, yaani kila mtu hapa ajisikie kwa nafsi yake kwamba mimi hapa Vulfrida, au mimi hapa sijui Irene, au mimi hapa sijui Leila, au mimi sijui nani. Ujisikie kwamba wewe unaweza kwenda kuliombea taifa dhidi ya ghadhabu ya Mungu ambayo inaendelea sasa hivi, na Mungu akaenda kukusikiliza wewe. Amen. Acha kujisikia kwamba wewe huwezi. Amina, eh? Kuna mambo ghadhabu ya Mungu, Mungu alisema anaipiga Tanzania. Ghadhabu ya Mungu, kama mnakumbuka Januari mwaka huu, Januari, ilikuwa Januari, Mungu akasema na mimi akasema kwamba Tanzania maovu yamezidi. Kwa maana hiyo akasema kwamba amesikia kukasirika. Akasema kwamba ninasikia ghadhabu kubwa, ninaenda kuipiga Tanzania. Na akasema kwamba kati ya 22, tarehe 22 Januari 2024 hadi tarehe 21 mwezi wa 6, kama mnakumbuka, yani mwaka huu kuanzia ile Januari tarehe 22 mpaka Juni tarehe 21 mwaka huu, akasema kwamba ninaenda kuipiga Tanzania kwa sababu ya hasira, watu wamezidi kuwa waovu. Nakumbuka siku hiyo nikaita watu hapa kanisani, watu wote, nikasema jamani, njooni, kuna jambo ambalo Mungu ameniambia. Kwa hiyo tunatakiwa kila mtu aweze kusikia, na ni kwamba Mungu anapokuwa amesema jambo anamaanisha kwamba si kwamba anapenda sana apige watu, si kwamba anataka achape watu, ila anakuambia ili uchukue hatua ya kutubu, ya kuachana na uovu, lakini pia kumrudia yeye. Hiyo ndio shida ambayo Mungu anayotaka yeye kwake, ndio kitu ambacho yeye anakitaka. Lakini sasa sisi tunapokuwa tumeambiwa, nabii wa Mungu anaposimama mahali akaeleza jambo, watu wengine hawawi serious kuchukua hatua, hawawi serious. Si ajabu pale pale mnaomba ile siku, lakini watu wengine hawaendi kuchukua hatua. Sasa tuliendelea kuona Maana niliwaeleza kabisa ghadhabu ya Mungu. Mungu akitaka kuchapa ana viboko vyake vitano. Nikasema kiboko cha njaa, kiboko cha njaa, kiboko cha ghadhabu ya mvua, moto, vita na njaa. Amina, kama mnaweza kukumbuka. Na tauni, yani magonjwa, sorry, magonjwa, njaa, vita, moto na maji. Ni viboko vitano ambavyo Mungu anafanya nini? Anavitumia kuchapia watu. Lakini ile siku akaongeza kusema, lakini nitaanza na ajali. Na ile Januari, Februari pale mliona ajali zinatokea nyingi, lakini watu hawakusanuka ya kwamba hii ni lile Mungu alilosema. Sasa tumeona sasa hivi kuna mvua, ni kiboko hicho. Mungu anachapa Tanzania, tunachapwa, lakini watu bado hawajashtuka kujua kwamba tumepewa mpaka mwezi wa sita. Tuliambiwa mpaka mwezi wa sita kutakuwa ni hivi tu, ni za hapa tu mpaka watu watubu. Vinginevyo labda watu watubu hapo katikati, Mungu aweze kugairi kuendelea kutoa hiyo adhabu yake. Tunaona watu wanakufa jamani, sio hali ya kawaida. Mimi sijawahi kuona Mungu ametoboa ardhi, unatoka matope, milima huko kunatoka matope yanaenda naua watu. Mvua inanyesha hata sio kubwa kama tunavyojua siku zote mvua zinanyeshaga tu kubwa. Lakini sasa hivi tu mvua inanyesha kidogo, tayari ni mafuriko, unaona na magari yanasombwa, manyumba yanasombwa, manyumba yanajaa maji mpaka kwenye paa. Kwa Tanzania kwa kweli hiyo kitu haikuwepo. Tunaonaga tu kwenye TV kwenye nchi za wengine huko. Lakini bado watu hawajasanuka ya kwamba hapa kuna kichapo. Amina. Sasa ninachotaka ni kwamba tuende tukaombe ili Mungu aweze kugairi, aweze kugairi atusamehe, lakini ni pamoja na toba. Kwa maana hiyo nikiongea hapa siongei na sisi tu hapa kanisani au hapa WhatsApp, ninaongea na kule YouTube, ninaongea na dunia nzima, ninaongea na Watanzania wote ya kwamba tunatakiwa tuchukue hatua ya kuomba. Sasa tusitegemea kwamba, maana watu wamezoea kwamba labda ingekuwa kwamba ni mtumishi mkubwa mkubwa amesema, labda wale wenye watu wengi wale wa zamani, watu wangeweza kusema kwamba ngoja tutii, kwamba ni mtumishi mkubwa amesema. Hakuna. Mungu anaongea na kila mtu. Mungu anaweza kaongea na wewe, Mungu anaweza kaongea na mimi, Mungu anaweza kaongea na mtumishi yoyote yule ambaye ni mdogo mdogo tu, akaongea tena kwa makusudi kabisa, akaongea na wewe ili watu wadharau. Maanake watu wanadharau, watu wanaongea, watu wanasema kwamba huyu si aka si kama mama fulani tu, aka tunakaona kila siku, Mungu atasemaje naye? Sasa kwa taarifa, wale ambao ni wanyonge wanaonekana kwamba hawafai, ndio Mungu anaongea. Mungu anaongea nao kwa sababu wewe unaweza kuona kwamba huyu ni mtumishi mkubwa mkubwa, amejaza watu, kwamba Mungu ndo atakayesema naye. Hakuna. Ukajikuta wewe mdogo mdogo mbele za Mungu kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mkubwa kuliko yeye. Amen. Kwa hiyo mimi ninajiamini kwamba kwenye ulimwengu wa roho ni mkubwa, sio lazima kwamba aseme mtu mwingine. Kwa hiyo kitu chochote cha unabii kikija mahali hapa, watu wachukue hatua. Amen. Watu wachukue hatua. Usiangalie kwamba nataka labda mtumishi fulani yeye ndo ataweza kusema na Mungu kwamba limetoka neno hili, basi watumishi wale wakubwa wakubwa ndio wenyewe waombe, ndio Mungu anawasikia. Hakuna. Wewe hapo, wewe mdogo, wewe unayedharaulika, wewe Mungu ndio anasikia maombi yako. Amen. Mungu haangalii ukubwa wa duniani, Mungu anaangalia moyo wako. Moyo wako ukishakuwa safi, ukawa sawasawa mbele zake, wewe kwake ni mkubwa na kuona ni mkubwa. Amina. Kwa nini Mungu akasema na sisi wadogo wadogo asiseme na wale wakubwa? Sisi katika ulimwengu wa mwili huku duniani tunaonekana wadogo wadogo, lakini katika ulimwengu wa roho ni wakubwa. Amina. Hata wewe ni mkubwa. Jiambie kabisa, mimi ni mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ananitambua. Acheni kujikatia tamaa.
Sasa mimi leo niko hapa niseme hivi, sisi hapa leo tutaenda kuingia kwenye maombi. Tumuombe Mungu kwanza, tutubu, tumuombe Mungu agairi, kwa sababu ndiyo Mungu haadhibu wema na wabaya, si ndio? Lakini kale ka upepo kanaweza kakakuperuzi, kanakuperuzije? Kama ni njaa inakuja haitakupata, vitu madukani kule hakuna, haitakupata. Kwa namna fulani inaweza ikakupata, au hata ukasikia mafuriko yamezoa mahali, kuna ndugu zako wamezolewa huko, utatafuta nauli uende kuzika. Si tayari kuna adha hiyo fulani kwa namna fulani itakupata wewe, hufi wala utakufa, si ndio? Lakini kwa namna fulani iko hiyo. Sasa na sisi hatutaki disturbance ndogo ndogo, amina. Leo tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, maana Mungu alisema kabisa kwamba hakika nitaitandika Tanzania. Kuna maovu ambayo yanaendelea huku Tanzania ambayo Mungu amechukia, nyie tu hamjui, yapo na Mungu amechukia. Amina. Kwa hiyo wewe jipe nguvu, jipe ujasiri, jipe kujiona kwamba na wewe mbele za Mungu una thamani. Leo tuende tukaingie maombi. Leo uwe kama Esther. Amina. Esther alikuwa hata hajulikani. Esther alikuwa kwanza ni yatima, analelewa kwa wajomba huko, hakuna anayemjua. Kama sisi hapa hatujulikani, si ndio? Lakini mbele za Mungu tunajulikana na malaika. Amina. Esther akaingia kuomba, alisikia ndugu zake, taifa lake, wana wa Israeli wanaenda kufanya nini? Kuuawa. Akaingia akasema, mimi nitaenda kinyume cha sheria mbele ya mfalme, ili tu ndugu zangu, jamaa zangu, taifa langu linusuriwe, wawe ilikuwa wauawe wote. Amen. Akasema, mimi nakwenda, nisindikizeni nyie Wayahudi, nisindikizeni tu kwa maombi. Mimi nakwenda mbele za mfalme, nyie ombeni. Ninaenda nihakikishe kwamba hakuna Myahudi atakayeuawa. Amen. Na wewe leo tutamwendea huyu Mungu, tuseme hivi: Mungu, ninaomba tu ulinusuru hili taifa. Ni kweli maovu yapo, lakini Baba, tunatubu hata kwa niaba ya wale, lakini na hapo hapo tunawaambia na wengine, kila mmoja Tanzania nzima, kama kuna uovu anaoufanya kinyume na elimu ya Mungu, basi aache. Amina. Maana naona watu hawajajua kwamba hapa kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea. Kuna jambo kubwa sana linaenda kutokea, kuna kichapo kikubwa kinaenda kutokea. Sasa tusiposimama hicho kichapo, watu wengi watalia. Amina. Amina. Kwa hiyo tusiende tukasimama, tutaenda kusimama kama Esther, tuende tukaombe, tuende tukasimame kama Daudi aliyeona kwamba jeshi lao limeshaogopa, limeingia hofu, limeingia uoga, lakini yeye akasema mimi mmoja tu, mimi mmoja tu ninaenda kusimama na nitampiga Goliati, na mimi nitaenda kushinda. Kama nimeweza kuua simba kwa mikono, sina silaha, kwa mikono, nikaua dubu kwa mikono, kwa nini nishindwe? Akajiamini. Na wewe jiamini ya kwamba kwa maombi yako ya siku ya leo jioni utakayoenda kuomba, Mungu anaenda kukusikia wewe. Amina. Na ataenda kulinusuru taifa la Tanzania liende likawe huru. Amen. Ndiyo tunajua kwamba Mungu haangamizi waovu na wenye haki, lakini kwa maombi yako Mungu ataenda kusikia. Watu wamekaa wanasema hivi, hawa watumishi wanaosema kwamba kuna janga. Kuna mtumishi huko kwenye YouTube na yeye amesema kwamba Dar es Salaam kuna janga la mvua, kuna kichapo cha mvua. Tena akasema na bahari inaenda kuhamia nchi kavu. Lakini hakuna anayechukua hatua. Jamani, yule mtu ni Mungu amesema naye. Yeye sio mjinga, aanze kuchukua na vipeperushi, achapishe vipeperushi, asambaze Dar es Salaam yote. Sio Sio mwehu yule, ana akili timamu, anajua nini Mungu amemwambia. Sasa sisi tumeambiwa kwamba ni Tanzania kuna hilo janga, lakini kuna huyo naye ambaye ameambiwa pale Dar es Salaam kuna janga la mvua litapita, mafuriko yatamaliza watu. Mungu anatoboa ardhi, Mungu anatoboa na juu, juu inashuka na huko ardhini inashuka, inapanda. Amewaambia watu chukueni tahadhari. Sasa nabii wa Mungu anaposema kitu, maana yake ni kwamba watu wachukue tahadhari ya maombi. Mungu hataki kuua watu, kumaliza watu, lakini anataka watu watii. Amen. Kwamba yule mtumishi ameshasema namna hiyo, ilikuwa ni watu wachukue hatua. Lakini sasa ni ile kwamba watu wanadharau watumishi wadogo wadogo, na Mungu anasema na hao wadogo, lakini watu hawataki kuwasikia. Nasema hivi, Mungu amegeuza kibao hivi, anaangalia hawa watumishi, anasema na hawa watumishi wadogodogo kupeleka meseji zake kwa watu. Sasa watu wanatakiwa wachukue hatua. Mimi nasikitika sana yule bwana amesema kuhusu Dar es Salaam, watu wanamtukana, watu wanatukana, hawajui kwamba ni wanachochea ghadhabu ya Mungu izidi, yani Mungu atoboe, atoboe hapa, atoboe pale, atoboe na huko, kila mahali atoboe, waje wafunikwe na maji. Badala ya kuomba wanamtukana, wanamsema vibaya, sio vema, kwa sababu tumeambiwa hivi kwamba zijaribuni hizo roho. Kama watu wameona kwamba labda hasemi ukweli au sio mtumishi wa Mungu, tumeambiwa ya kwamba zijaribuni. Ni Yohana 1, sijui ni 1:4 mstari wa kwanza asema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Sasa kama watu wameona kwamba labda hawamwamini, wangejaribu sasa roho ya yule mtumishi, wangejaribu waone, je, ni kweli, kuliko kukaa kuanza kutukana. Halafu pia tumeambiwa hivi, hakuna dhambi ambayo haisamehewi ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru ni kwa namna gani? Kama yule mtumishi amesema Roho wa Mungu ameniambia Dar es Salaam kutatoka mafuriko, kutajaa maji, watu wataangamia. Ni Roho wa Mungu amemwambia, na yeye ameliwakilisha vile vile kama alivyoambiwa. Halafu wewe ukaanza kumtukana yule, ukaanza kumkejeli yule, hapo unamkufuru Roho Mtakatifu, na ni dhambi ambayo haifutiki. Utaenda kutubu wapi? Mungu amesema hivi, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haifutiki. Ndio maana nataka niseme hivi, kama mtu akisema ya kwamba Roho wa Mungu ameniambia 1, 2, 3, usiingie kulete kebehi, usiingie kulete madharau, usiingie kumtukana mtu, usiingie kudharau. Utakapokuta ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemwambia, utaenda kutubu kwa nani? Maana tayari umeshamkosea Mungu, naye amesema atakaye nikufuru mimi sitasamehe. Umeelewa eh? Sasa watu wanamtukana yule bwana. Kwa nini mtu usikae tu kimya? Kaa kimya. Wewe umeona ndio sio, ijaribu hiyo roho. Ingia kwenye maombi. Omba basi, umwambie Mungu, huyu mtu amesema hivi, je, ni kweli? Kama sio kweli ujue. Lakini kama hujaingia hata kujaribu kumuuliza Mungu akakwambia ni kweli au si kweli, halafu unatukana tukana tu, kosa. Ni hapo utaenda kuingia kwenye vita. Sasa mimi leo niko hivi, tutaingia kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi. Mtumishi wa Mungu hapa alionyeshwa juzi kuwa kuna ambaye ameomba kwa kule Dar es Salaam, lakini aliomba kwa sehemu, alitaja kwa sehemu, lakini watu wanatakiwa watubu. Watubu, wamwombe Mungu, wamrudie Mungu. Ni kwa sehemu, sio kote. Kwa maana hiyo, kama si kote, basi natakiwa watu waingie kwenye maombi kuomba. Maana hata kama wewe hauko kule Dar es Salaam au hauko sehemu ambayo Mungu atapiga, lakini pengine kuna ndugu yako, kuna watoto wako, kuna jamaa, kuna marafiki. Watakapopatwa, hata wewe Katika nini? Utaingia katika uchungu. Amen. Utaingia katika uchungu. Kwa hiyo, kwa vile sisi tunajua kwamba unabii unapokuja, Mungu anapokuwa amesema, lengo la Mungu ni ili mfanye nini? Muende mkaombe ili kusamehewa. Sisi tutaenda kuomba Mungu aende akagairi, kwa sababu si kwamba ni Dar es Salaam tu tulivyosikia, wala si kwamba tu ni wapi wapi, ni kote. Hata kwa Arusha tumeona Mungu alitoboa mlima huku, sijui ni mlima gani, naitwaje ule mlima? Hanang. Mungu alitoboa mlima huku Hanang, ukatoka matope, watu wakafa na matope. Mimi sijawahi kuona mafuriko ya matope, mara ya kwanza mafuriko ya matope, na watu hawapati akili kwamba hili ni pigo la Mungu. Na Mbeya pia nasikia nako tena Mungu ametoboa tena huko mlima, kukatoka nako mafuriko ya matope yakaua watu. Sijui na wapi tena huko nasikia tena Mungu ametoboa, sijui ametoboa tena mlima mahali, kukatoka mafuriko mahali. Hata huko Marangu nasikia kuna mahali Mungu ametoboa kidogo kwenye, akatobolea kwenye nyumba ya mtu, matope akaanza kutoka huko, mtu kasimama anasema, jamani, mimi natokaje huku ndani? Matope anaona tu matope anaenda vile. Lakini watu hatujafunguka kujua kwamba kivile viboko Mungu aliposema anaitembezea Tanzania ndio hivyo. Sasa Mungu anakuonyesha kidogo, anakuonyesha Arusha, Mbeya, sijui Dar es Salaam mafuriko, sijui wapi, anaonyesha kidogo kidogo ili mkumbuke amesema nini, kwamba kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 tarehe 21 vichapo vinatembea. Atatutembezea vichapo, atatembezea Tanzania vichapo. Sasa anaonyesha hapa na pale na pale, ni ili nini? Watu waingie kwenye toba, waingie kwenye toba, wamrudie Mungu. Mtumishi wa Mungu amesema kule Dar es Salaam, tena akaingia na gharama, akatoa na vipeperushi kutangazia watu wote ili kila mtu asikie. Kama vile mimi ile Januari niliita watu wote hapa kanisani, jamani njooni, kuna jambo la hatari ambalo linaenda kukumba nchi. Tukaomba. Ni kweli sisi tuliomba, hatutapatwa na janga. Hiyo ni guarantee kabisa, hatutapatwa na janga. Lakini ndugu yako huko au jamaa yako au mtoto wako au mtu wa karibu yako huko akipatwa, tayari kutakuwa na ile ule, yani kale ka upepo ambapo utasikia shida kidogo moyoni. Si kweli jamani? Kwa maana hiyo sisi tunaenda kusimama. Ninajua kwamba Mungu akisema namna hiyo, maana yake ni kwamba anataka mchukue hatua na hawezi akaacha. Na nataka wewe sasa hivi ujipe nani? Yaani ujipe, ujiambie kabisa kwamba mimi ninaweza kama wengine walivyoweza, na Mungu anajibugi. Wafalme wa pili 2-9 anasemaje? Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Sasa kama mtu anaweza akamuomba mwanadamu, ninaomba hiyo roho yako ikae juu yangu. Ujue atakayempa ile roho, maana Elisha alipokea ile roho ya Eliya. Unajua aliyotenda ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo sasa na sisi kama Mungu anaweza akajibu, akahamisha kitu, akamhamishia mtu, hata hili tunaweza kwenda kuomba Mungu akalihamisha haya mafuriko, haya majanga, hivi vichapo visije vikaendelea kuipiga nchi. Lakini na watu wamrudie Mungu, watu waache maovu, watu wasikilize Mungu anaagiza nini waweze kufanya. Amina. Vinginevyo itakuwa ni shida mahali hapa, itakuwa ni shida. Watu wanasema eti ngoja tuone. Unataka kuona nini? Kwa sababu hata Nuhu aliwaambiaje watu? Akawaambia kuna mvua, Nuhu akitengeneza safina, wakadharau hivi hivi, wakadharau, wakasema walokole wanachanganyikiwa, wakati mwingine akili zao sio nzuri. Ona anatengeneza likitu, analichongachonga likitu la mbao hapa, ameshachanganyikiwa huyu bwana. Ni sawasawa na yule aliyekuwa anatembeza vipeperushi kule Dar es Salaam, anatembezea watu, watu walikuwa wanamdhihaki, wanasema huyu jamaa sasa hivi ndo amechanganyikiwa kabisa. Angalia anatembeza, ana vikaratasi, hata akikuta mahali anarusha tu, atakayepita okote ili aone.
Watu wakamwona kama amechanganyikiwa, kama Nuhu alipomwona amechanganyikiwa, alafu anakejeli, na Nuhu naye alikejeliwa hivyo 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 hivyo. Manabii wadogo wadogo wanaposema kitu watu hawaamini, wanasema ngoja tuone. Unataka kuona nini? Kwa Nuhu pia walisema ngoja tuone, na kweli wakaona. Ilipokuja sasa ile Nuhu ameshajifungia, wakaona, wanaanza kupanda juu ya mapaa ya nyumba, kwenye miti, wapi na wapi ili wanusurike. Wameona, na baada ya dakika chache wakafa. Kwa hiyo ndio kitu watu wanachosema kwamba ngoja tuone. Uone nini? Unataka uone mauti yako, utaiona kama huingii kwenye maombi. Watu waingie kwenye maombi, watu waache uovu. Kama kuna anayefanya uovu, basi na aache na amrudie Mungu. Kila mtu kwa wakati wake. Mungu anakujua. Hata kama ukiombea huko ndani kwako, Mungu anasikia. Amina. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Manabii wameshamaliza kusema kwamba kuna hili ambalo linakuja. Wao wamemaliza, Mungu hawadai kitu chochote. Hata yule aliyosema kule Dar es Salaam amemaliza, hana haja ya kusema tena, hana haja ya kusema nini. Ila mimi nataka tu nimshauri kwamba kwa vile ameshasema, ameshachukua hatua, mpaka na vipeperushi ameingia gharama mfukoni, hela, akatangaza Dar es Salaam nzima, akatangaza watu, na kila siku anaongea kwamba jamani, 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 watu hawataki kuchukua hatua. Mimi ni mshauri tu kwamba ameshamaliza, awaache sasa. Watakaotaka kutubu, watakaotaka kufuata maelekezo yake wafuate. Maana hata Yona alitumwa Ninawi. Alipotumwa Ninawi akaenda akawaambia. Kwa hivyo kuna ambao walichukua hatua ya kuomba na kumrudia Mungu, wakatubu na Mungu akawasamehe. Yona alikuwa anaendelea kukazania, nataka kwamba Mungu, wewe mimi umeshanitesa, nimepita huko, nimeshamezwa na samaki, mimi nimeshakaa na tumboni kwa samaki na nini na nini, hawa watu wachape tu. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema, anaweza akasamehe. Hata sasa kama Ninawi ilivyosamehewa, ni kuacha. Yona alipong'ang'ania kilikuja kikamrudi mwenyewe. Kwa hiyo mtumishi, ninataka tu niseme kwamba ameshafanya kazi ya kutosha, hana tena haja ya kuendelea kusema nao. Yeye akae kwa kutulia. Watakao kama watatubu watu wa Tanzania, yani Watanzania wote, maana hii ghadhabu sio kwamba iko tu Dar es Salaam, iko kote, hata huko Arusha tumeona. Hata kwa Arusha Mungu ameshatoboa mlima ukatoka matope, watu wakafa, lakini na mito inajaa maji huku, mvua kidogo tu inanyesha, mito imeshajaa, magari ya wanafunzi wanakufa, watoto wa wanafunzi, watu wanasombwa na maji. Tumeona hata huko Mbeya, tumeona kwenye TV watu wakisombwa na maji, wakisombwa na matope. Basi mimi niseme tu, kama watu wataingia kutubu, Mungu anabadilisha, anaweza akagairi. Kama Ninawi watu walipotubu wakamrudia Mungu na Mungu alisamehe akawarudia. Kwa hiyo hata mtumishi kwanza nimtie moyo, amefanya kitu kikubwa sana. Si mchezo uchapishe vipeperushi vya mkoa mzima, watu wapate taarifa. Thawabu yake Mungu ameshaiona. Atulia asije akawa Yona sasa. Amen. Amen. Tutaenda kuingia kwenye maombi. Amen. Tutaenda kuimbia na kila mtu aombe. Nimesema hivi, usijidharau. Amina. Usijidharau. Mungu atasikia maombi yako. Na Mungu hiki kichapo ambacho ameshaanza kuchapa, sisi tumeelewa kwamba hivi ni viashiria vya vile alivyosema kwamba ninaenda kuitandika Tanzania kwa sababu ya uovu. Watu wameniasi, watu wanafanya machukizo. Watu jamani, kuna vitu watu mioyo ya watu ni vichaka, kuna vitu vikubwa vinafanyika lakini huwezi ukajua, mpaka inafikia mahali Mungu anakasirika, anasema kwamba ninaenda kuchapa. Si mchezo. Tanzania haikuwa hivi, ilikuwa ni nchi ambayo Mungu anaipenda. Hatujawahi kuona mambo tunayoyaona. Amina eh? Kwa maana hiyo, kwa maombi yako jioni ya leo utakaenda kumwambia Bwana, Mungu ataenda. Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu anayesamehe, Na ndio maana akatuambia kwamba kuna kichapo kinaenda kuendelea mpaka mwezi wa 6 tarehe 21, ndivyo nilivyoambiwa mimi. Kwa hiyo tuende tukaombe. Usinyamaze, kwa sababu ukinyamaza wengine watakapokuwa wamesameheka, halafu wewe hukutubu wala kunani, utaenda kusikia habari ambayo sio nzuri, ambayo itakukera. Na sisi huduma ya Kristo Center hatutaki kusikia mtu ambaye amepata matatizo. Amina. Tusimame. Haleluya, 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 haleluya. Tuende kwanza tuombe kupata nguvu ya maombi. Yaani maombi tutakaenda kuomba mahali hapa, maombi utakaenda kuomba wewe mtu mmoja, yaende yakapate nguvu, yapate kibali mbele za Mungu, kama vile Esther alivyoomba akasindikizwa na maombi. Amina. Sema, Bwana Mungu, ninaomba unitie nguvu ya maombi, ili maombi yangu yakapate kibali mbele zako.
Nguvu ya maombi, ili maombi yangu
Maombi yangu yakapate nguvu.
yakapate nguvu.
Maombi yangu yaende yakakuguse.
Maombi yangu yaende yakakuguse.
Nitie nguvu ya maombi Bwana.
Nitie nguvu ya maombi Bwana.
Haya, omba kwa maneno yako sasa, uombe nguvu. Kara pasika posanto rianda rapashakata. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wanao wa huduma ya Kristo Center, leo tumekuja mbele zako Bwana. Tunaomba Bwana ukatutie nguvu katika maombi yetu ya jioni ya leo. Tembelea kila mmoja Yesu Kristo. Jehova Eligiba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, nasi tunakuja mbele zako, tunaomba maombi yetu yakapate kwenda kupata nguvu. Ninaomba maombi yangu yapate nguvu ili yapate kibali mbele zako Jehova, yakapate nguvu mbele zako Jehova.
Unaweza.
Mungu wangu, maombi yangu, maombi yetu jioni ya leo yapate nguvu mahali hapa, maombi yetu yakapate kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tuende tukaombee taifa, kwa sababu taifa letu la Tanzania ndio Mungu alisema anaenda kutuchapa, anaenda kutembeza kichapo chake. Kwa hiyo tuende tukaombee taifa, watu watubu, kuanzia viongozi. Maana ukiona taifa linapigwa, ina maana kwamba kitu kimeanzia juu kwenye viongozi, amina, mpaka kushuka chini. Kwa hiyo tuende tukaombe, tuende tukaombe Bwana akapate kwenda kuliepusha hili janga ambalo linakuja. Bwana aende akafanye hata viongozi hao wa juu waende wakajua ya kwamba wanatakiwa kama kuna uovu wanafanya waende wakaache. Amina. Sema, naomba viongozi wetu wakajitafakari na kujua ni wapi ambapo wanakosea hata taifa likaingia katika janga la kuchapwa na Mungu, waweze kwenda kutubu.
Naomba ambapo wanakosea waweze kwenda kutubu, lakini si viongozi tu, hata wananchi nao wana makosa, wanayofanya maovu
Lakini si viongozi tu, hata wananchi nao wana makosa, wanafanya maovu ambayo yanakuwa ni machukizo mbele za Mungu.
hizo mbele za Mungu.
Mungu aende akatusamehe.
Mungu aende akatusamehe.
Haleluya. Sasa omba kwa maneno yako, uombee viongozi mwenyewe.
Jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu.
Unaweza ukaamua ukataja hata kwa majina kwa wakati wako, lakini na pia na wewe mwenyewe uombe kutubu. Haleluya. Kara pasika posanto rianda rapashakata lepra kapasanto rianda rapashe rezete peshekete lepra kapasantoria lepra kapashakata zete peshekete rosa katapasantoria lepra kapashakate posiando lekatapasakate rekete lopasantoria rekete peshe ya taifa letu, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Bwana, tunatubu kwa ajili ya makosa yanayofanyika. Yamkini kuna viongozi ambao wamefanya makosa. Baba, ninaomba ukapate kwenda kufungua fahamu zao, wakapate kwenda kujua pale ambapo wanakosea, ili wakapate kwenda
Yamapasakata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wangu, Mwokozi wangu, tusamehe Bwana.
Toba kwa mama, toba kwa vijana, toba kwa viongozi.
Nasi tumeona ya kwamba Bwana wewe unasema kwa namna za tofauti, nasi tumeona Bwana, tumeona ajali, lakini pia Bwana tumeona gharika zikitokea sehemu mbalimbali.
Bwana Yesu, naomba toba, naomba toba, toba yako mfalme wa amani. Rehemu nchi yako mfalme wa amani, rehemu taifa hili katika jina la Yesu. Yamakasakata yepekesekete yamakasakariano rabasika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, ninakusihi ukapate kwenda kulinusuru taifa letu, ukainusuru Tanzania Jehova. Ribosika rabasanto rianda rabashakata lepra kapaseketerikanderia roseketerebosia.
Baba Mtakatifu, Yesu tenda katika nchi yetu hii ya Tanzania, rehemu mfalme wa amani, rehemu nchi hii.
Sisi ni wakosaji Bwana, sisi ni wenye dhambi Bwana, tumekukosea Mfalme, tumekukosea Jehova, hata ukaingia kukasirika, nawe ukasema ya kwamba kuanzia tarehe 22 mpaka Januari mpaka mwezi wa 6 tarehe 21 ya kwamba unaipiga nchi.
Rabasika
Baba, ninaomba kutubu, ninatubu mbele zako Jehova, ninatubu mfalme wa amani. Tusamehe Bwana, tusamehe Mwokozi, tusamehe Mfalme. Tumeona hata na watoto wanakufa, tumeona mali zikiteketea, tumeona mfalme wa amani. Tumejua ya kwamba ni wewe Jehova, tumejua ya kwamba ni wewe unataka watu wakapata kwenda kujirudi, watu wakakurudie Bwana.
Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, yakasantarianda rabasika. Oh, Yesu tenda, Yesu tenda.
Ninaomba Mungu ukapate kwenda kuonekana Bwana, onekana Mungu wangu.
Rama kasatorianda rabasika. Mkono wako Bwana Yesu uonekane katika nchi hii, mkono wako uonekane katika nchi hii.
Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa upendo, na ndio maana hukukaa kimya ukaadhibu pasipo kusema.
Yesu onekana. Yamakasakata yamadarabasika kapakasakata.
Umesema na watumishi wako, umesema na watu wako. Baba tusaidie, Baba tusamehe. Bwana ametupa kujua jema na baya. Pale mtu anapofanya ovu, anajua kabisa hapa ninafanya ovu, na Ibilisi anajua. Sasa tuende tukaombe, Ibilisi asiweze kukusababisha ukatenda uovu, maana maovu yanatoka kwa shetani. Shetani anaweza akakusababisha ukatenda maovu pasipo kujua, au tena kwa kujua, unajua kabisa hapa ninafanya, lakini ni kwa nguvu za Ibilisi. Nenda kaombe upate ulinzi, usiende kuanguka katika maovu ukaenda kupata kichapo. Haleluya! Sema Mungu, nifungue ufahamu, nifungue ufahamu wangu wa kuweza kujua mambo kwa haraka, kwa sababu ulisema sisi tutajua mema na mabaya.
Nifungue ufahamu, nifungue ufahamu wangu kuweza kujua mambo kwa haraka, sababu umesema tutajua mema na mabaya.
Basi ufahamu wangu ukanifunguke kwa haraka pale ovu linaponijia, ili nisiende kuanguka katika maovu.
Basi ufahamu wangu ukanifungue kwa haraka pale ovu linaponijia, sianguke katika maovu.
Haleluya! Jiombee sasa fahamu zako, ovu linapokuja ukaweze kwenda kujua kwamba hili ni ovu, usiende kutenda maovu.
Baba Mtakatifu, Bwana Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya fahamu zangu, ninaomba kwa ajili ya akili zangu, ninaomba kwa ajili ya akili ya kanisa, kwa ajili ya fahamu za kanisa.
Karapasika posantoria. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako Jehova, ninaomba Mungu wa rehema ukapate kwenda kufungua ufahamu wangu huu, hata pale ovu linaponijia, Ibilisi asiende kunifunika nikashindwa kujua kwa haraka, nije nijikute tayari nimekwisha kuanguka katika jaribu, nimekwisha kuanguka katika ovu.
Baba Mtakatifu, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, fungua macho yetu katika roho, fungua macho yetu katika mwili. Baba, fungua, fungua, fungua fahamu zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba nisaidie, Baba niwezeshe, wezesha na kanisa la Mungu, wezesha na kanisa Bwana, nikapate kwenda kujua pasina na masantoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikantarianda rabasika. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie hapa Arusha, tusaidie kule Kimara, tusaidie kule Buza, kuepuka uovu, kuepuka uovu. Bwana tutie nguvu, sisi hatuwezi bila wewe, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya. Taifa likipigwa na maana inaanziaga juu. Sometimes kuna mambo ambayo viongozi wetu wanaweza wakawa wanafanya kwa kujua au kwa kutokujua, ambapo pia inapelekea kichapo. Sasa tuende tukaombe kwa ajili ya hao viongozi, na wenyewe wafunguke fahamu zao waweze kwenda kutubu. Amen. Haleluya. Karapasika posantoria. Omba, omba, usinyamaze. Omba, omba, kila mmoja aombe. Nimesema kwamba wewe ombi lako wewe lina kibali mbele za Mungu, lina nguvu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya viongozi wa Tanzania. Baba, ninajua ya kwamba ukiona taifa linapigwa huwa ya kwamba mambo yanaanzia juu, inawezekana kuanzia katika viongozi. Baba, ninaomba yakini kama kuna anayefanya ovu ambalo hilo ovu linapelekea kuweza kwenda kuleta kichapo katika taifa, Baba, ninaomba uende ukamguse mtu mmoja mmoja na kumwelekeza ya kwamba jambo hili si sahihi, akaweza kwenda Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, ninaomba ukawape uelewa wa haraka viongozi wetu wa nchi kwa ujumla, ili wakaweze kutubu, tukaepuke kwa majanga.
Waweze kuelewa haraka viongozi wetu wa nchi fanyika ili wakaweze kutubu, kuepuka kwa majanga.
Haleluya. Wape kutafakari, wape kutafakari, wape na raia kutafakari, ili kuweza kutubu na kuacha uovu.
Wape kutafakari, wape kutafakari, wape raia kutafakari ili waweze kutubu, kuacha uovu.
Haleluya.
Amen.
Sasa kemea ibilisi asipate mwanya wa kupenyeza mambo ya machukizo kwako na kwa taifa. Yaani ashindwe, atafute namna ya kupenyeza maovu, ashindwe. Maovu tunayajua, aidha labda ni unyanyasaji, ugandamizaji, uwizi, ujambazi, uharibifu na mambo ya ushirikina, uchawi, maovu kama hayo. Shetani asipate mwanya wa kupenyeza. Omba. Karabasika posantoria reketepeshekete.
Katika jina la Yesu tunayakataa maovu. Maovu yasiingie katika maisha yetu.
Katika jina la Yesu ninakemea kila namna ya maovu.
Maovu yasiingie katika maisha yangu.
Ibilisi aende akashindwe kupenyeza uovu kwangu, akashindwe kupenyeza uovu katika taifa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maovu yasiingie, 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 yasiingie katika kanisa hili la Huduma ya Kristo, katika jina la Yesu.
Pale anapoenda kutaka kupenyeza uovu ambao wanaweza kupanga kupenyeza uovu katika taifa, kupenyeza uovu katika mtu mmoja mmoja, Ibilisi akashinda katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karapasika posantoria. Omba Mungu nguvu zake ziweze kuzuia watu kufanya maovu. Yaani nguvu za Mungu zikajae katika taifa hata watu washindwe kufanya maovu. Sema kila muovu anapotaka kukusudia kutenda uovu akapigwe na nguvu za Mungu, aende akashindwe kupenyeza uovu wake.
Kila muovu anapotaka kukusudia kutenda uovu akapigwa na nguvu za Mungu, aende akashindwe kueneza uovu wake.
Kila anayewaza na kupanga ovu akakose njia ya kutekeleza uovu wake.
Kila anayewaza kupanga ovu akakose njia ya kutekeleza uovu wake.
Mbinu za kutekeleza maovu zisifanikiwe kwa jina la Yesu.
Mbinu na maovu zisifanikiwe kwa jina la Yesu.
Nenda, ninasema na kila muovu, ninasema na kila muovu, kila anayekusudia kutenda uovu, kila anayekusudia kupenyeza uovu katika taifa, nguvu za Mungu zikampige katika jina la Yesu, akakutane na nguvu za Mungu, akashindwe kwenda kutenda ule uovu kwa jina la Yesu.
Ninawazuia waovu, nafuta njia zao
Hata pale anapowaza tu kutenda uovu, akakutane na nguvu za Mungu, aende akashindwe. Kila atakapokuwa anapanga mbinu za kujipenyeza uovu, hizo mbinu zikashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunazuia mbinu za uovu, ninazizuia kwa jina la Yesu.
Karabasika posantorianda rabashakata, kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua huko mbinguni kuna malaika wengi sana na kuzuia kila anayetaka kufanya ovu. Omba malaika apite na kwako na kila mahali. Malaika, haleluya, haleluya. Karapasika posantoria. Ninaomba malaika wakaachiliwe.
Malaika zako kashuke, malaika wakashuke, wakashuke, wakashuke.
Mungu wangu, achilia malaika watakaoshuka kwa kila kaya, katika kila nyumba, wakienda kupita na kusachi kila namna ya uovu ambao unafanyika kwa siri, ili wakapate kwenda kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika zako Bwana, malaika zako Bwana, wakashuke, wakashuke wakipita kwa jina la Yesu. Malaika kapite kwa kila kaya, kwa kila nyumba, na kuchunguza na kuondoa uovu kwa kila nyumba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaita malaika njoo.
Malaika, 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 malaika njoo, malaika shuka, wakapite kwa kila kaya, wakienda kusachi kila maovu yanayofanyika kwa siri, kila vikao vya siri vinavyofanyika ili kuleta uovu,
Sema malaika njoo, malaika shuka, wakapite katika kila kaya, wakienda kusachi kila maovu yanayofanyika kwa siri, kila vikao vya siri vinavyofanyika kwa ajili ya kuleta uovu, nako Mungu ataenda kuchukia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu akachukie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kemea maovu, dhuluma, mauaji, unyanyasaji, wizi, uonevu kwa tabaka zote.
Na kemea uovu, Nakemea dhuluma, nakemea mauaji, nakemea unyanyasaji, nakemea wizi, nakemea uonevu, nakemea unyang'anyi katika tabaka zote, haijalishi kwa viongozi, haijalishi kwa raia.
Nakemea dhuluma, Nakemea mauaji, nakemea unyanyasaji, nakemea wizi, ninakemea uonevu, ninakemea unyang'anyi katika tabaka zote, haijalishi kwa viongozi, haijalishi kwa raia. Ninakemea hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zisifanikiwe kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu.
Nakemea hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zisifanikiwe kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Sasa tuende tukaombee uchumi wa taifa, lakini na pia uchumi wako mwenyewe. Amina. Kila mmoja tuende tukapande kiuchumi. Utakapokuwa unaombea taifa, taifa hili la Tanzania lina rasilimali nyingi sana, lakini pia tuna viongozi lakini bado hawajaweza kujua kwamba wazitumie rasilimali gani hizo mali ili kuweza kuinua taifa, uchumi wa taifa, lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Amina. Kwa hiyo sasa uende ukaombee uchumi wa taifa ukaweze kuongezeka, viongozi wetu ambao wako kwenye hizo wizara wakafunguke fahamu zao, wakaweze kwenda kubuni namna ya kuna labda ni waziri au kiongozi, lakini hawezi kutumia akili yake ya kuweza kugundua kwamba rasilimali hizi zilizopo tuzitumie vipi ili watu waweze kwenda kutoka katika umaskini tulionao. Ni heri apishe aondoke tu, Mungu amuondoshe tu, apishe nafasi watu wengine waweze kufanya. Amina.
Amen.
Tuna madini, tuna gesi, tuna nini, mambo ya uchungu kibao, lakini hali ya uchumi kwa wananchi na kwa taifa pia sio nzuri. Amen. Nenda kaombe katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondosha kila uongozi, kila uongozi mbaya juu ya taifa hili, tunang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Ninakuja mbele zako Jehova, ninaomba kwa ajili ya uchumi wa taifa, ninaomba kwa ajili ya uchumi wa taifa. Bwana, taifa letu umetupa rasilimali nyingi, umetupa madini, umetupa ardhi nzuri, umetupa hali ya hewa nzuri, lakini watu wameshindwa kufunguka akili. Lakini kuna aliyekalia nafasi, lakini akili yake haifunguki ya kwamba afanye nini ili watu wafunguliwe, ili uchumi uongezeke. Ni bora akapisha nafasi aweze kukaa mtu mwingine. Kara pasika posantoria. Bwana Yesu, nenda kaonekane.
tunaondosha kwa jina la Yesu, tunaondosha kwa damu ya Yesu utawala mbovu, utawala mbaya, utawala mbaya katika nchi yetu, kuanzia juu mpaka chini, tunaondosha kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Tunaangusha Bwana Yesu. Ninajua ya kwamba ni ibilisi anasababisha hata watu akili zao hazifunguki, watu hawafunguki akili. Bwana, nenda kafungue akili za watu, fungua akili za watu Bwana, ili tukaweze kwenda kuzitumia rasilimali ulizotupa, ili tukaweze kwenda kuongezeka kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Lakini Mungu, ninaomba pia kwa ajili ya uchumi wangu, lakini pia kwa ajili ya uchumi wa kanisa, lakini pia kwa ajili ya uchumi wa washirika wa kanisa hili na wale wote wanaofuata. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Basi tusije tukaendelea kunyamaza hata tutakapokuwa tumeenda nyumbani. Endelea kuomba, endelea kumwambia. Nimesema wewe mtu mmoja ni sababu ya kuweza kuikomboa Kaini. Wewe mtu mmoja ni mtu ambaye ni sababu ya kuweza kukomboa taifa. Amina. Maombi yako Mungu anayasikia, usijidharau. Endelea kuomba hata utakapokuwa umeenda nyumbani siku zote, kwa sababu tuliambiwa majanga yako mpaka mwezi wa 6 tarehe 21. Basi tuendelee kumsihi Mungu, hiyo ghadhabu yake, hiyo hasira yake ikapate kwenda kuisha. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Mungu ametuwezesha. Pia mnafuatilia kule kwenye mtandao. Pia nilisema kuhusu habari ya rais kwamba Mungu hakumpa kuendelea, ila yeye analazimisha. Na nikasema kwamba endapo atalazimisha kutakuja aibisho lililo kuu. Na kabisa nikasema asipoaibishwa mimi sio mtumishi wa Mungu, sijaitwa. Kwa sababu ni Mungu ameniambia. Ili kwa nini? Ili anatakiwa apishe nafasi mtu mwingine aendelee. Kwa sababu Mungu hakumpa kuendelea kwake. Na mmeona mambo yameshaanza. Nilisema kwenye kampeni, lakini mmeona yameshaanza. Watu sasa hivi wanaandamana kwenda nini? Wapi kule ubalozi wa Marekani. Si mmeona yameshaanza. Kwa hiyo utaona kabisa kuna viongozi ambao kweli Mungu hajawaweka. Na wengine kabisa Mungu amewaweka wakati wao umeisha. Mfano Rais Samia huyu amewekwa muda wake umeisha, ila anataka tu kuendelea, lakini Mungu hakumpa.
Sasa ambacho kinatokea sasa ni maaibisho. Na nimesema kabisa ndio uwezekano wa hivyo. Bwana asifiwe sana. Na yameanza, simeona. Yaani unajua kama ningekuwa nimesema ndio yamekuwa, lakini nimesema kabla hayajawa na yameanza kutokea tayari. Kuna dada mmoja huko amemtukana mama vibaya mno. Si support matusi kwa mtu yoyote. Sio tu kwa rais, hata kwa mtu kawaida si support kabisa mtu adhalilishwe. Lakini kama Mungu amesema hivi, watu wafuate hivi, ni kufuata hivyo. Haleluya. Kwa hiyo mama ametuongoza vizuri hapa kuiombea nchi yetu, na Bwana hatapiga wenye haki na waovu. Lakini pia hii hata sisi wenyewe pia majumbani kwetu tuishi maisha yaliyo matakatifu. Tunaishi maisha ya mazoea sana. Tunamzoea Mungu kama bibi yetu. Lakini watu mtakuwa mbadilike. Bwana aliniambia hivi, nyinyi hamjabadilika. Mnaishi maisha yenu yale yale. Na Bwana akaniambia hivi, hawa hawavuki, hawaendi popote hawa. Kuna watu wengine watakuja hapa, wataendelea. Nyie mtabaki pale pale kwa sababu hamtaki kubadilika. Bwana ameniambia hivyo. Kwa mimi lazima niwaambie lugha ya mtaani. Hata kama mtamaindi sawa, lakini mimi nawaambia ukweli, mbadilike. Mbadilike. Watu mbadilike hapa na maisha yenu ambayo hayampendezi Mungu. Hapa huduma tena hapa Arusha ndo mmezidi. Bora hata kidogo huku mikoani na wenyewe pia wana ya kwao, lakini hawa wa mikoani at least kidogo wana hali ya kusonga. Ni wabishi wabishi, lakini huwa wanasogea. Hapa ni amina mtumishi sawa. Njoo maisha mengine huku nyumbani huku ni tofauti kabisa yani. Matusi ya hovyo kabisa. Na kabisa eti kabisa mtu kabisa ameokoka kabisa anampenda Yesu. Lakini anapomfanya mwenzake, yaani huwezi kuamini kabisa. Mwingine naye nikasikia kaenda sijui wapi huko chini. Yaani kabisa muombeo hapa, umeenda huko chini. Katafuta na hebu fikiria vitu vingine vya hovyo kabisa. Kuchanganya vitu, ingia toka, ingia. Sasa hayo hapo ndio uone popote. Baada ya mwaka mmoja tukio. Haleluya. Mimi nawaambia hapa kabisa, kama mtamaindi sawa. Kama unasema kwa kweli nahama kanisa, hama tu, hamna shida, lakini shika sadaka yako vizuri niweze kuomba, na naomba usimame, kila mmoja tusimame. Tusimame ukiwa umeshika sadaka yako. Haleluya. Baba, ninaomba kwa ajili ya sadaka zetu, hazina zetu ambazo tumeshika mikononi mwetu. Wengine Bwana Yesu, hazina zetu zipo kwenye simu, kwenye mtandao. Bwana Yesu, wewe haupokei fedha, bali unapokea mioyo yetu. Pokea mioyo yetu, Mfalme wa amani, mioyo ya kukuabudu wewe, mioyo ya kutukuza wewe. Bwana Yesu, naomba sasa ukapokea hazina hizi, ukatubariki, ukatuponye na haya majanga, ukatuponye na hizi shida, ukatuponye Bwana Yesu na ghadhabu. Wewe umesema ya kwamba Bwana hutaadhibu mwenye haki na muovu. Bwana Yesu, sisi tuko mahali hapa, sio kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini Bwana unaijua mioyo yetu. Tuponye Mfalme wa amani. Haleluya.